Jamii mbili hasimu zimepokezana hati miliki za ardhi baada ya kuwa na historia ndefu ya mizozo ya ardhi. Makundi hayo mawili ya wamiliki wa ardhi katika eneo la Bonde la Ufa yamepokezana hati hizo miliki mbele ya maafisa wa Tume ya Ardhi nchini. Jamii hizo za Kikuyu na Kalenjin zilikuwa zimecheleweshwa kufanya hivyo, huku hatua hiyo ikikisiwa kuzima tetesi za mara kwa mara kuhusu ardhi.
Wale hatujakutana, mmeniona sasa.
Miaka mingi ambayo imepita tumekuwa na shida kwa sababu sisi tunaishi kwa shamba ambalo halina title. Title yetu iko na watu wa Lari Nyakinyua au shamba, title ya shamba yenye tunaishi iko mikononi mwa Lari Nyakinyua Solai Farm, na wao pia wako na shida kwa sababu title yao iko mikononi mwetu. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja mahali hapa ili tukuje tufanye formal transfer of the titles which we have done.
They have agreed to go forward with the exchange, which they have done today in terms of symbolically saying we have agreed to exchange. What remains now is the formal transfers, that they will execute and present before the registrar. Now, the National Commission has been involved in this exercise for quite some time, and it was also trying to facilitate agreement. The National Commission has some important constitutional mandates. One is resolving historical land injustices. The other is promoting traditional dispute resolution, otherwise known as alternative dispute resolution.